Ninawasalimu, habari zenu. Ningependa kuchukua fursa hii kuambia ni asanti kwa wale wote wamekuwa wakisimama na mimi katika janga hili la maisha ya ndoa yangu. Mimi kama Mama Steve, nimefurahishwa sana na wengi wenu kwa mchango mzuri. Mmekuwa mkinipa advices ambazo natilia maanani na ninazifuatilia sana, kwa sababu ukiwa peke yako kwa kweli hujiwezi, especially kwa hii maisha ya ndoa. Na kuna baadhi yenu pia, in fact, wanaendelea kunivunja moyo wakati huu, wananichekelea, wananitusi, yani wananikejeli kwa njia zote. Though ni maoni ya mtu, mimi sitachukulia kitu yoyote. Huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu, na hayo mambo yamenipata. Kuna kesho pia mwingine atapatikana kwa janga kama hili. Ni vipi kwa kweli unaweza saidia mtu? Ni vipi unaweza saidia mwenzako? Jambo kubwa hapa ni vipi unaweza saidia mwenzako. Badala ya kukejeli, mwambie tu ukweli wa mambo, iko hivi na hivi na hivi. Kwa kweli ndoa sio rahisi. Watu waangalia hivi, wanaona watu wawili wakitembea pamoja, bibi na bwana, wakadhania maisha ni London. Ni kuficha tu, watu wengi huwa wanaficha mambo ambayo wanayokumbana nayo ndani ya ndoa. Mnaficha tu hivi mkitembea kwa pamoja, lakini mkifika hapa ndani ya nyumba, hiyo nyumba inakuanga kama hoot na toots. Naongea hivi kwa wale ambao wako kwenye ndoa wanaelewa, na sio ndoa ya mwaka moja, ndoa ambazo bado mnaitana babe, honey, sweetheart. Ndoa ambayo imekaa. Ndoa hiyo ina changamoto chungu mzima, mambo yanatendeka pale ndani, mambo ambayo hata yani inataka moyo wa kuvumilia. Kwa hivyo hata ukiona wakati mwingine mtu anachukua majukumu mengine, kuingia mahali pengine ama kufanya kitu fulani, haikuwagi ni kupenda kwa mtu, ni yale ambayo anayoyakutana nayo. Okay. Kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, take your time. Ndoa si kitu ya kukimbilia. Jiite kamkutano. Angalia watu ambao wenye wako kwenye ndoa. Sikiza mambo huko kwenye news ambayo inaegemea kwenye mandoa. Sikiza uone yale watu wanapitia. Ujiite wewe kamkutano, ujiulize, na mimi juu niko karibu kuoa au kuoleka, hii mambo ikinipata mimi nitayachukulia namna gani? Nitafanyaje? Kusudi uweze kurushia mtu mwingine mawe kwa kumchekelea, kumkejeli, kumtusi. Hiyo ndio maneno unafaa kuwa unaangalia, uone kama wakati wako ukifika, je, utafanyaje? Lingine, kama vile nimewaambia, ndoa sio rahisi kuingia kwa ndoa ukiwa mchanga. Vile mimi Mama Steve nilivyofanya, sijui niliongozwa na mapenzi, sijui niliongozwa na nini. Mimi nilijikuta tu under 20 years niko kwa ndoa na ni hivyo. My friend, nimepambana. Nimepambana chini ya maji mpaka leo hii. Yangu sasa ndio yanaongelelewa. Na ni bahati mbaya tu ilipatikana kwenye media. Kwa kweli ni sababu nyingi zinaweza kufanya ujipate kwenye ndoa. Unaweza jipata kwenye ndoa ukiwa mdogo. Unaweza oleka ukiwa maybe ni shida zimekufanya ukaenda kuoleka. Sababu ni nyingi. Mimi nilioleka kwa sababu ya problems zile nilikuwa nakutana nazo kwa maisha. Nikaona wacha ni settle na huyu Baba Steve. Kwa kweli nimepambana. Baba Steve kama mjuavyo ni pastor.
Sikuwahi kujua kama maisha ya kuishi na pasta pia ina changamoto yake. Baba Steve ni wale wanapatikana kwa nyumba mara moja, once once, yani once once. Akija hakuwa ameacha kitu fulani kwa nyumba, anapata. Mimi Mama Steve nimeng'ang'ana tu, naona nyumba haikai vizuri, hii nyumba ya pasta haikai vizuri, niko na maaibu aibu chungu mzima, naona pale panahitaji dispenser. Napambana kimama, napambana kimama, chama wapi nini, naona wacha nichukue hata kama nika dispenser naweka pale. Mume wangu akikuja, hata kama ni hiyo siku moja, anakuja anapata, "Mama Steve, hii ulinunua lini?" Namwambia tu hivi karibuni tu ndio nimeichukua. Okay, mambo mingi nimefanya ndani ya nyumba kama mama, na sio kujisifu, sijisifu. Ni kwa kuwa kile kitu kimefanya niongelelee kuhusu hii jambo ni kwa sababu niliitisha divorce, niliitisha talaka na Baba Steve amekataa. Leo hii nataka tugawane mali yetu, nikianzia na mali ambayo iko ndani ya nyumba, kwa sababu si mali kidogo, sio mali kidogo. Hata kama tutagawana nusu, mimi sina shida, kwa kuwa nimechangia pakubwa. In fact, nimechangia pakubwa. Kuna vitu hata nilikuwa nalipa kidogo kidogo, nikipewa chama nalipa kidogo, nawaambia ngojeeni. Hata leo hii ukienda kwa supermarket, kuna zile vitu unaweza lipa kidogo kidogo kama mama au hata kama mwanaume, kama hauna pesa zote cash, unalipa tu kidogo kidogo kidogo, ile kuficha aibu. Kuficha aibu, nyumba ni ya pasta. Leo hii kwa sababu mimi nimechoka na kuishi naye, nasikia niko roho yangu iko chini sana. Ni vile siwezi ongea yale yote nimekuwa nikikumbana nayo. Nasikia niko chini sana. Ile kitendo ya Shanice wakiwa na Baba Steve ilinipea machungu ambayo, yani ilinipea machungu, machungu. Nikaona siwezi kuvumilia. Niliona hata heri angenidanganya na mwanamke mwingine na huko nje, lakini sio Shanice, mtoto wa Steve, mtoto wake, mtoto. Hiyo kitu ilinitia uchungu. Hata ingekuwa ni wewe, pengine hata tungekuwa tunaongelelea mambo mengine. Kwa kweli Baba Steve, unafaa uelewe nyumba hukuwa ya mama. Siku zote nyumba ni ya mama. Mimi sijawahi kusikia mpaka hapo nimefika, sijawahi kusikia hata mtu akisema ama ukitumana ati hebu kimbia huko kwa Baba Steve ama hebu kimbia huko kwa Baba Onyango uniombee jembe. Mimi sijawahi kusikia, lakini utasikia, hebu kuja hapa, hebu kimbia pale kwa Mama Steve umwambie akusaidie na jembe. So mimi nimegrow nikijua nyumba haikuwagi ya mwanaume ama ya baba. Siku zote nyumba ni ya mama, na yeye ndio huangalia ni wapi anastahili kutengeneza, ni wapi anastahili kuharibu. Unaona? So hii mali Baba Steve, hii mali Baba Steve, hii mali siwachi. Baba Steve tumetafuta pamoja, hata ile role kubwa, na sijigambi, ile role kubwa Baba Steve, kuja tu chini, jiite kamkutano. Role kubwa Baba Steve ni yangu. Role kubwa Baba Steve ni yangu. Mimi Baba Steve ni vile sitaki kuongea. Baba Steve, umekuwa ukipatikana kwa nyumba once once, na hata nikitaka kuja kukutembelea kwenye kanisa sikupati. Mahali unasema huwa unalala huko kanisani, huwa sikupati. Sio lazima nikupigie simu, mimi ni mke wako. Sio lazima nikupigie simu nikwambie leo Baba Steve nataka kuja kukutembelea. Mimi ni bibi yako, naweza kuja anytime, any day, hivyo. Sifai kukuomba ruhusa. So wewe ukifikiria wakati ule ulisema ati huwa nakuja na si lazima nikupigie simu. Sio mara moja ama mbili Baba Steve. Lakini nimekuwa tu nikikuangalia. Mambo yako kwa saa hii Nataka kuichimbua pole pole, nijue hii kazi unafanya ya upasta kabisa kabisa. Mara we ulala wapi juu? Hiyo jambo imekuwa ikinisumbua, lakini sio much hivi vile iko saa hii. Saa hii ndio nimeanza kuona nikawa nafunguka macho. Baba Steve, ni kama umekuwa ukinidanganya. Okay, sijawahi kupata na sijawahi kusikia, lakini itabidi nianze kufunguka vizuri macho. Hata kama ninakuja ninakukosa, sijawahi take action yoyote, sijawahi. Hata nikikuja nikukose, sijawahi kaa hivi nikupigie simu, huwa narudi Baba Steve. Baba Steve, mimi nilikuwa tu nataka nikae kando, nipumzishe akili yangu. I still have a long way to go. Hawa watoto wengine bado ni wachanga, wananihitaji, na ningependa kabisa wa grow, wafike umri wa Steve na wasikumbane na yale Steve amekuwa akipitia. Siwezi taka kwa maisha tena, siwezi taka kwa maisha, hata siwezi taka hiyo maisha ikute kwa mtoto wa mtu. Siwezi taka hiyo kitu, inauma, hiyo kitu inauma. Anyway, mali siwachi, hata kuwake jua kukose kuwaka jua, mimi mali Baba Steve, hii mali siwachi, siwezi itafuta tu hivi usiku na mchana silali, niko na mahali nataka nilipe kitu fulani, alafu nataka nilipe sijui nini, nataka nilipe sijui nini, alafu tu yani nitoke tu hivyo. Baba Steve, Itabidi tu ukubali tuyagawanye mali, na sijipigi kifua, nalilia ile yangu, nalilia ile yangu, hata sitaki mali yote. Nusu of which hata nusu kwangu ni kunifinyilia, kwa sababu nimekuwa nikipigania kabisa, nimekuwa nikipigania kabisa. Baba Steve, ni vile tu hutaki kuelewa, ama ni vile tu unataka kuonyesha, kwa sababu wewe ndio kichwa cha nyumba, wewe ndio umekuwa ukiplay ile part kubwa. Utaplay part kubwa namna gani Baba Steve kama haupatikani kwa nyumba? Surely ukikuja unapata nimenunua kitu fulani, ukikuja ukiingia tu unapata nimenunua kitu fulani. Surely, Mali ile tumepata Baba Steve ni kujikaza yangu. Ile mali nimetafuta, ile mali tumetafuta, I mean, ni kwa sababu yangu. Nimesimama kabisa Baba Steve. So mimi nataka tu na kuomba kama unaweza nisikiza mahali huko, hii mali wacha tugawane, or else